Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amewasili kule nchini Urusi ambako amekwenda kwenye ziara rasmi. Amekutana na rais wa nchi hiyo Vladimir Putin. Mazungumzo rasmi wanatarajia kuyafanya Jumanne hii, lakini Putin amemkaribisha kwa ukarimu sana, ikiwa ni pamoja na kumkaribisha katika maeneo yake mwenyewe yanaitwa NOVO-OGARYOVO, ambako huko walikaa sehemu nje kidogo pale wakaanza kupiga story na huku wakipata chai. Unaona matunda pale kama ambavyo unaona katika meza na kuzungumza. Sasa katika mazungumzo haya hapa walipokuwa wamekaa, Rais Putin alimwambia hivi Narendra, kwanza kabisa ningependa kukupa pongezi kwa kuchaguliwa tena kama waziri mkuu. Nadhani hii sio bahati tu, bali ni matokeo ya kazi yako kwa miaka mingi kama mkuu wa serikali. Una mawazo yako mwenyewe, wewe ni mtu mwenye nguvu nyingi, unajua jinsi ya kupata matokeo kwa maslahi ya India na watu wa India, na matokeo yako wazi. India inashikilia nafasi ya tatu kwa uhakika duniani kwa kiwango cha uchumi, na sasa ni nchi yenye idadi kubwa zaidi ya watu. Sasa haya ni maelezo kwa mujibu wa media ya serikali Sputnik, ambapo amemnukuu wakati akiongea pamoja na waziri mkuu wa India. Sasa pembeni hapo huyo mama huyo ni mkalimani, kwa hiyo yeye ndo anajua lugha zote, Kihindi na Kirusi. Sasa anakuwa anaongea nao hivyo kuwatafsiria.
Министр, дорогой друг, еще раз добрый день, очень рад вас видеть.
आदरणीय प्रधानमंत्री जी, परम दोस्त, आपका स्वागत है, हार्दिक स्वागत है। आपको देखने से मुझे बड़ी खुशी है।
Официальные разговоры у нас состоятся завтра,
औपचारिक बातचीत कल होने वाले है
а сегодня мы можем в такой домашней обстановке спокойно поговорить, наверное, о тех же вопросах, но неофициально.
और आज अनौपचारिक रूप से हम घर के वातावरण में हम उसी मामलों पर बात कर सकते हैं।
Это вот официальная резиденция, где я живу.
Hao Sputnik vile vile wameorodhesha, Sputnik pia wana tawi India. Kwa hiyo Sputnik India wanasema kwamba what did Putin treat PM Modi to during informal talks? Ni kitu gani ambacho alimkarimu pale? Kuna matunda, fresh fruit, nuts, karanga karanga pale, dried fruit, matunda ambayo yamekaushwa, pamoja na dates kwa maana ya tende, na vile vile dessert pale mwishoni pale vikekeki vya vitamu vitamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho amemtreat. Lakini kingine ambacho amefanya, walifanya mizunguko pale katika haya maeneo waliokuwa wanazunguka hapa. Lakini kuna video nyingine ambayo nimeiona ambayo inaonyesha kwamba katika hiyo residence ni sehemu ambayo waliona vile vile wale mbwa ambao Vladimir Putin alipewa na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Sasa kumbe wako hapo hapo katika makazi ya rais. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimetia fora vile vile. Lakini pia alimpeleka kuangalia hawa ni farasi ambao anawafuga katika makazi yake. Kwa hiyo ni makazi ambayo jamaa anaonekana anapenda sana wanyama wanyama na nini. Kwa hiyo anaishi kikulima na kifugaji vile vile. Sasa Modi mwenyewe kupitia Twitter ameweka picha hizi tatu ambazo zinamuonesha wakisalimiana, wakipeana mikono, wakikumbatiana, na akaandika kwamba gratitude to President Putin for hosting me at NOVO-OGARYOVO this evening. Looking forward to our talks tomorrow as well, which will surely go a long way in further cementing the bonds of friendship between India and Russia. Kwa hiyo wanatarajia kufanya mazungumzo rasmi Jumanne hii ambayo kwa mujibu wa Modi ni kwamba yataongeza zaidi ushirikiano karibu kati ya India na Urusi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea, lakini kama ulikuwa ufahamu sasa, unajua uhusiano kati ya Russia na India ni mkubwa sana. Wanashirikiana kwa mambo makubwa sana, ambapo mara ya mwisho Putin kumkaribisha Modi Urusi ilikuwa ni mwaka 2019, huku mnamo Septemba 2022 viongozi hao wawili walikutana katika mkutano wa kilele cha shirika la ushirikiano wa Shanghai SCO huko Uzbekistan. Wamekutana mara 16 tangu Modi alipoingia madarakani. Kwa hiyo wanakutana mara kwa mara. Sasa uhusiano na Urusi na India umebadilikaje? Licha ya nchi za magharibi kuitaka India kujiunga na vikwazo dhidi ya Urusi, biashara kati ya nchi hizo mbili iliongezeka mwaka 2023 ikifika rekodi ya dola za Kimarekani bilioni 65.
Na kuongezeka mara 1.8 ikilinganishwa na mwaka 2022. Usafirishaji wa Urusi ulifikia dola za Kimarekani bilioni 60.9 ambayo ni zaidi ya asilimia 79.1. Usafirishaji wa bidhaa za India uliongezeka hadi dola bilioni 4, zaidi ya asilimia 41.4. Urusi ni mshirika wa nne mkubwa zaidi wa kibiashara wa India baada ya Marekani, China na UAE, kwa maana Dubai, Abu Dhabi na kwengine. Urusi ni mshirika wa pili mkubwa wa India kwa kiasi cha bidhaa zinazoagizwa baada ya China. So you can imagine hawa watu walivyo na ukaribu. Uingizaji wa mafuta ghafi wa India kutoka Urusi umeongezeka hadi mapipa milioni 1.97 kwa siku mnamo Juni na unachangia takriban asilimia 40 ya uagizaji wa mafuta nchini humo. India ni mnunuzi mkubwa zaidi wa mafuta ya Urusi yanayosafirishwa kwa bahari licha ya vikwazo vya usafirishaji vya magharibi dhidi ya Moscow. India na Urusi zinashirikiana kwa karibu katika majukwaa mbalimbali ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa, G20, BRICS pamoja na SCO, ushirikiano wa Shanghai. Urais wa India wa G20 na SCO mnamo 2023 uliona kuongezeka kwa mawasiliano kati ya maafisa wa nchi hizo mbili. Nchi hizo mbili zinaendelea kuimarisha ushirikiano wa ulinzi chini ya mkataba wa programu ya ushirikiano wa kijeshi wa kiufundi kwa 2021-2031. Urusi ni msambazaji mkubwa wa silaha kwa India. Kabla ya ziara yake ya Julai 8 na 9 nchini Urusi, Modi alisifu ushirikiano maalumu na wa kipekee wa kimkakati zaidi kati ya India na Urusi katika taarifa rasmi. Ziara ya Modi nchini Urusi inaonyesha umuhimu wa uhusiano kati ya India na Urusi kwa India, hasa katika nishati na ulinzi, kulingana na vyombo vya habari vya India. Sasa hii ni kwa mujibu wa Sputnik, ambayo hili ni shirika la habari la serikali la Urusi. Unajua Urusi na mashirika mengi sana ya serikali. Jumanne hii ndio wanafanya mazungumzo zaidi. Kile ambacho kitazungumzwa tutakifahamu, lakini naamini kabisa kwamba kuna kauli zitazungumzwa kuhusiana na nchi za magharibi zinavyomchukulia Russia. India yeye yuko neutral. India anashirikiana na Marekani pia, anashirikiana vile vile na Urusi. Yeye hajataka kujibana kwamba niwe upande fulani, mimi ni wa wote. Kwa hiyo kama uliwahi kusikiliza GPS mojawapo, walizungumza wachambuzi wangu kwamba Marekani hawezi kukubali kumpoteza India, na India inafahamu hilo kwa sababu afanya biashara kubwa sana pia Marekani na India, kuna biashara kubwa sana. Kwa hiyo hata kama akikutana na Urusi hivi, Marekani hana lolote la kufanya, kwa sababu akimvuruga India kuna biashara kubwa sana ataipoteza, kwa sababu ana population kubwa mno. Kwa hiyo hana namna, ni kuheshimu tu, kwa sababu yeye India ana huo uhuru wa kuweza kushirikiana na yeyote atakaye. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.